Mambo vipi? Niko na Robert Owuor, Team Choir Gor Mahia, the mighty Gor Mahia FC. Tumeona pale uwanjani Dandora wamefanya mazoezi ya bao 4 dhidi ya Mara Sugar. Safari ya kwanza kuelekea Shabana pale Gusii Stadium ndio imeanza. Mambo vipi kwanza?
Mimi naitwa Robert Owuor. Nimefurahi sana kwa game ya leo, unasikia? Na saa hii watu wa Shabana wameanza kuogopa. Unajua juzi walikuwa wameanza kujichocha. Tunangoja hawa watu wa Gor Mahia hadi waliprint mabana wakituonyesha Gor Mahia pandeni kitanda, msipande juu ya ligi. Wanatutuza tupande juu ya kitanda ndio watulime vizuri. Saa hii wameona venye tumecheza hapa. Na nakwambia unaona venye tumecheza? Juzi ndio tulicheza na Talanta. Tumetulia siku ngapi? Siku mbili. Players hata hawaja relax sana. Unaona? Na umeona ile force wamecheza nayo leo. Nakwambia saa hii hata polisi wameona pia venye Gor wamecheza. Wameanza kutetemeka, kutetemeka. So waisikia baridi, yani haujaoga lakini umeanza kusikia baridi. Ndio hiyo tumefanya hapa leo. Zico ni assistant coach wetu. Wacha tu kubali na inue mikono. Juogi ya Gor, yani spirit za Kogalo. Gor Mahia mwenyewe alishakufa, lakini spirit zake bado iko inatembea, unaona? Na inatembea kwa team. Sasa hiyo spirit yake imekataa huyo assistant coach wetu, tafadhali, imemkataa kabisa. Mwenzako ukiona ananyolewa, yako tia sabuni kabla mwiji wa kunyoa hajafika kwako. Hiyo naambia watu wa Shabana, wajitie sabuni. Juu tunakuja. Hatujakuja kwa fujo. Wasidhani ati hapa Kisii ni mbali. Kisii ni karibu. Na tutachoka, tutafika. Hata kama watafanya nini, lakini bado sisi ni Gor Mahia, husband of teams.
Walisema wanafunika lead kidogo.
Wafunike tu league. Sisi na wenyewe. Hata wewe ukiwa na kitu na upeane mtu akubebe, inamaanisha hiyo kitu bado sio ya huyu mtu, ni yako bado. Gor Mahia imepea polisi namba 1 imbebe tu kwa masimu tu kidogo. Lakini game ya next tukiwin, polisi wa draw, tunakuanga juu. Na Gor Mahia wanakuanga na shida moja usiepu na hivi nyama be. Gor Mahia wanakuanga na shida moja. Wakisapanda juu na wakalie, kuwatoa ni ngumu. Kuwatoa ni kama wewe utongoze dem saa hii na ukue yako, alafu mtu akunyang'anya. Huwezi kubali. Huwezi kubali ndugu yangu.
Hii ligi Shabana wanajibeba, wanasema wanaweza beba kwa mara ya kwanza.
Ya watu wa Kisii kujeni pole pole. Umekuja umetupata hapa. Kama mnaweza hii season ndio mmejoin KPL. Kujeni pole pole, unaona? Hii ligi iko na wenyewe. Na kama mtaka kubebe hii ligi, ongeni na Gor pole pole. Bwana usemeji, tuachie tubebe, at least tufurahie. Lakini venye umekuja fujo, hatuwezi acha. Hatuwezi, sasa tunaibeba. Lakini tunaweza wasikia next season kama mtajali. Lakini bwana tuko na haja na CAF. Unaona? Hii Kenya hatushindangi na Kenya. Tunacheza hivi ndio tucheze CAF, unaona? Ndio hapo CAF kuna matimu zingine tunataka kucheza nao akina Zamalek. Unasikia mtu wangu? Hapo hiyo ndio ligi yetu, lakini hapa Kenya sioni ligi yetu.
Mnawapiga bao ngapi Shabana?
Shabana? Shabana hapo kwao watarajie bao 4. Point 3 lazima tukuje nayo. Hiyo nao si chocha.
Na akiwapiga?
Shabana wakitupiga, ai, sioni venye ndizi inaweza shinda samaki usiepna. Ndizi na samaki iwezi. Tutawapiga. Just mark my words. Najua wametungoja. Hizi game wamecheza karibu games 8 wameshinda. Wakadraw, hawaja lose. Lakini kitu nakuambia usiepa, Gor lazima wapige. Just mark my words usiepa.
Asante sana. Asante sana.
Yes.
Tupatane Gusii Stadium.
Tupanane Gusii Stadium.
Asante.
Na utaendafuta Gor wakicheza.
Nitakutafuta.
Lazima wapige hiyo Kisii.
Aye.
Lazima, asante
Asante sana. Shukrani.